Kwenye mti unauona ule
Huu wa kwanza.
wa yake ule wa mbele, ule wa mwisho kule kukata kwenda hivi, na eneo hili linaenda mpaka na kwenye mti ule unauona ule mti ule pale, eneo hili linatoka kwenda hivi.
Ule wa mwisho kule? Aha. Aha. Eh.
Ila hii eneo hii ni ya mwenzangu hii, sawa bwana, ile eneo yangu je, makamo yangu haya na mvu hizi taishije mimi?
Mm.
Sasa mgosi hana hawapi wasikimu ama
Piwa sina fyeka nagula, ehe, enagula
ya besikimu eka besikimu
Eh.
nufyeka, sawa bwana, ndi mdo nabyalaga bana na bizukulu, sawa hene
Eh. Eh. Sasa vita mkuu. Haki yako italindwa.
yangu italindwa.
Bila shaka. Acha serikali ifanye kazi yake. Hautotupwa barabarani, hatutakufukuza. Sawa mzee Mshoni?
Je, nakurudia wewe bwana waziri, akipatikana mtu wa kunipa ndefu kusema bwana hapa toka na mashamba ya hapa tunakuziwilia. Nilimuuliza mpaka mwenyekiti wangu huyu mzee huyu, nimemuuliza niko Tabora, nikamuuliza hivi hivi, kama mmesema mmepima paka wapi? Paka na maeneo yangu yake ya kulima yale ya kawaida yamepimwa? Akanikatalia naye kwa sababu akaniambia hivi, lilipoanza kupangwa hili bwawa mimi nilikuwa sipo. Sasa madhari nitakwenda kuangalia kule mbugani nione, je, mwisho wao wapi? Na wao nilijibu mzee wangu.
Maliza kwanza, unajua na mimi nikipewa nafasi.
Ehe. Basi ndo hivyo. Basi mimi nikawa nimefanyaje? Nimekubaliana, lakini nikashangaa kuwa ninyang'anywe paka kwenye mashamba kule, alafu hapa nitoke Selemba bila kitu chochote, kwa sababu kijiji ndio kimesema hivi. Kweli
Mko wangapi hapa?
hapa nakwambia hii eneo hili mpaka kule niko peke yangu.
Pale ni wewe, lakini je, si umeniambia na hapa kuna jirani?
Hiyo huko kuna mtu mwingine. Huyo hapo ni Gidinga. Huyo hapo ni Mpangabule. Huyo hapo ni mzee nani huyo? Mzee Ndere. Huyo hapo mzee Moto. Huyo hapo Sungula katikati yuko hapo. Unaona bwana? Ambapo ndo tunakuathirika zaidi kwenye mashamba haya.
Mko wangapi?
Kuanzia mimi Gidinga, Mpangabule, Sungula, alafu nani huyo?
Mm. Mm.
Nani huyo? Mbere, Moto.
Mm. Mm.
Alafu na Kawamba huyo hapa. Sawa?
Mm.
Na huyo nani huyo katikati huyo mpanda nani huyo nakaa pale kijijini? Mpanda nani hapo?
Kama kwanza.
Basi ambapo sisi hapa ndo tunapoathirika na kuomba wewe mzee, umesoma, umefanya nini?
Ndio mnasema. Sasa mzee.
Na kuomba nikuachie kazi wewe, ukininyonga wewe, ukiniokoa wewe.
Tumemaliza mzee wangu.
Mimi kwangu tumemaliza.
Sasa ni hivi. Kwanza nataka niwaombe, karibu Mheshimiwa Diwani.
Sasa Goweko oye.
Ngoja ni
Mheshimiwa Waziri pamoja na msafara wako, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru kufika eneo hili. Ni kweli, labda nikueleze kifupi historia ya mradi huu. Mradi huu umeibuliwa mwaka 2008 kupitia miradi ya DADEPS. Na mradi huu uliibuliwa na jamii kutokana na miradi ya DADEPS ilivyokuwa. Ilionekana katika uzinduzi wa ile miradi ya jamii kwamba mahitaji ya wananchi wa hapa wanahitaji bwawa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Mara baada ya kuibua ule mradi, halmashauri ilileta barua ambayo inaelekeza mapema kabisa, ilijua hivi vitu vitatokea, kwamba kabla ya kuibua huu mradi lazima kwanza tujue eneo, lakini na hilo eneo lisiwe lina mgogoro wowote, na mara baada ya hapo basi wataalamu watakuja kuliona kama linafaa. Ile barua ni ya mwaka 2008 na bahati nzuri ninayo, nilikuta ofisini. Baada ya kuja, wamekuja kweli wakasurvey eneo, ikaonekana halina shida, serikali ikaeleza kwamba eneo hili tayari, lakini katika maelekezo yale ilionyesha kwamba lazima wale wenye maeneo yao ambao ni wenye hilo eneo ambalo litafanyika hiyo kazi watambulike, na kwa mujibu wa maelezo niliyopata pale, jumla wako watu kama 52, kwa maana wa upande wa huku ambako maji yatakaa, lakini pia hata huku ambako yatatengenezwa mashamba. Kwamba mara baada ya mradi ukikamilika, yatakapoanza kugawiwa yale maeneo, wale waliokuwa wenye maeneo watapewa kipaumbele. Ndio maazimio ambayo yaliyopita kwenye andiko lile la mradi, na hata ukisoma kile kitabu hayo maelezo yapo. Hizi hoja ambazo zinazungumzwa leo zilizungumzwa tangu 2008 na mpaka ile 2012 walivyokuja kuchora hii design, 2003 ikatoka kibali cha mazingira NEMC na kila kitu. Kwa hiyo hayo mambo yote kwenye andiko la mradi yapo. Na hata juzi mimi nimekuja hapa kupitia afisa tarafa, tumefanya kikao Tukawaeleza wale wanufaika wa eneo hili. Changamoto ambayo unaoiona, nashukuru huyu mzee Mshorwa yupo tangu kipindi kile alikuwepo. Lakini kuna wengine mara baada ya kujua sasa hili eneo wameshalitoa limekuwa la serikali, kuna wajanja wengine waliingia kuanza kuliuza. Nikamwambia kwa hao sasa mkawadai waliowauzia. Kwa sababu ni sawa na mtu anaenda kukuzia hifadhi. Eneo hili lilishajulikana kwamba ni la serikali tangu mwaka 2008. Kwa hiyo unapokuja tena leo wewe umekuja kuuziwa, maana yule mtu alikuzia kimeo. Yaani ni sawa na serikali mtu imeshamlipa compensation, alafu wewe unakwenda kuchukua lile eneo kuuza. Sasa huyo sasa mtadili nao hao. Lakini wale waliokuwepo wanufaika wa kwanza akiwepo na huyu mzee na wengine kama alivyosema, hao ndio ambao tunafahamu kwamba mara baada ya mradi kukamilika, tutakapoanza kugawa hizi section huku za umwagiliaji, basi hao watapewa kipaumbele. Hicho ndicho ninachokifahamu Mheshimiwa Waziri. Asante.
Ndio mzee Mshoro.
Bado mimi pale pale. Kwa sababu hili eneo linachimbwa na bwawa. Linachimbwa bwawa. Bwawa la nini? La kijiji. Tunanufaika wengi. Na hapa leo nanufaika mimi binafsi peke yangu. Sasa badala ya kuliruhusu itapokomea pale bwawa, nafasi inapobaki eneo la kwangu, je, aje akae mtu mwingine? Manake hilo niliulizie kabla ya leo hapa hapa tulipo.
Hoja yake msingi.
Sasa hivi mzee Mshoro, kwanza mradi utakapojengwa tunajenga bwawa.
Hoja yake ya msingi.
Tukimaliza kujenga bwawa, wataalamu hawa nimewaambia watazame ili bonde lote mpaka huko mbali kabisa, ili tutengeneze, tupange mashamba, tuweke miundombinu ya umwagiliaji, mlime mwaka mzima, sio tu masika, mlime na kiangazi. Sijui tumeelewana? Hilo jambo la kwanza.
Nakuelewa.
La pili, kwenye bwawa hili tutaweka vile vile mikondo ya kunyweshea mifugo, sawa, ili ng'ombe wao wanapata nini? Maji. Hilo ni jambo la ngapi?
La pili.
La pili. La tatu, nyinyi ambao eneo lenu linatumika kwa ajili ya kujenga bwawa, wewe na wenzako, sio wale waliouza, wewe na mko 50 na ngapi? Na mbili. Nyinyi tutawachukua, kwa sababu kama litabaki shamba lako baada ya kujenga bwawa, lile eneo linalobaki litaendelea kubaki kuwa mali yako, utaendelea kulifanya nini?
Kuitumikia.
Kulitumia. Lakini inawezekana eneo tulilochukua ni eka 10 au eka 20, umenielewa? Lakini lililobaki ni eka 5. Zile eka 5 utafanya nini? Utabaki nazo. Hizi ambazo tumezichukua kutengeneza bwawa, huku tunakojenga mashamba, tunakotengeneza nini?
Mashamba.
Mashamba, tutakugawia ardhi ili wewe umiliki yale mashamba, yawe mali yako kama mkulima mwingine yeyote.
Ya kwangu.
Unanielewa mzee wangu?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nimekuja ndio waziri wa kilimo. Sawa mzee?
Na mimi nimefurahi kunisikia wewe pamoja na huyu watu wawili.
Ehe. Ehe.
Maana wengine siwatambui vyeo vyao, ila huyu na huyu nawatambua.
Ehe, ehe.
Sawa bwana. Wengine hapa kweli wanaweza kuwa wakubwa kuzidi wewe ama kumzidi huyu, lakini nawatambua ngapi?
Eh. Eh. Wawili.
Wawili, huyu na huyu. Sasa
Sasa ehe.
Anamzidi waziri mkuu na makamu wa rais.
Ehe.
basi huko mimi sipo. Mimi namjua huyu, maanake huyu ni mwanangu, hao wote ni watoto wangu.
Ehe. Eh. Ehe. Sasa naomba nimalize mzee.
Lazima nikamwambie. Bado niko namaliza.
Ngoja mimi nimalize basi, kwa sababu umeeleza hofu yako.
Haya, maliza.
Mimi nikuhakikishie mambo haya mawili.
Mawili.
Kwanza, haki yako haitopotea. Wewe na wenzako 50 na ngapi?
Na mbili.
Na mbili. Tutawajua jina, tutajua eneo, ukubwa wa eneo mliotoa yaliyochukuliwa na serikali. Sijui tumeelewana, lakini tutafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba mnapata maeneo yanayoendana na maeneo yenu kwenye eneo hili, kwa sababu tutajenga hekta 150.
Umeelewana? 400.
Si ndio engineer? Potential iliyoko huku downstream ya kwanza.
150.
Pale kwenye kikao uliniambia 400, tuna potential kufika 400.
150, 400. Potential ni 400, lakini ambayo inafaa kwa 150.
Yaani ambayo imefanyiwa study.
Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya sasa hivi, umeshafanyia study 150, lakini tuna uwezo wa kufika 450 kama huo uwezo 400. Kwa hiyo maana yake hizo 300 zifanyie study. Yaani mchore, mmalize kila kitu, ili tukiufanya huu mradi tunaufanya pamoja, kwa sababu kama mmeanza kuujadili mwaka 2000 na ngapi?
Na nane.
Na 8. Umenielewa? Lakini leo ni miaka mingapi?
14.
14. Kwa hiyo tunaweza tukaacha hicho kipande cha eka 300 tukajikuta kinakuja kutekelezwa baada ya miaka 20. Kwa hiyo kama hakutakuwa na potential ya kujenga zaidi ya 150, vile vile useme kwamba bwana, kule hakuna potential ya kujenga ngapi? Zaidi ya 150. Sawa? Kwa hiyo hawa watu 52, kwa sababu tunao orodha yao, Tunajua ukubwa wa maeneo yao, hawa watakuwa ni wanufaika wa kwanza. Umenielewa mzee wangu? Hilo ni jambo moja. Sawa? Jambo la pili, ukisema unahama tutaongea. Tamalande.
Amala, wazo langu lilikuwa liko hivi. Maana niseme nifike mwisho nisitoke hapa niko nanunguna nunguna. Niliposikia wakasema hivi, wewe unaondoka hapa bila malipo yoyote kwa sababu mlikubaliana na serikali. Ndio nikaambia serikali mimi itakwenda niweka wapi wakati mashamba haya kila mtu ya kwake? Mimi nitakwenda kukaa wapi? Ndo shaka yangu kubwa ninayo paka sasa hivi.
Imeisha.
Unaniona? Sasa na hili swala umeniambia wewe kwa hivi eneo watapochimba bwawa linatobaki mbele yangu, hakuna mwingine atakuwa kunihukumu. Sawa? Hili eneo la kukomea pale mwisho wangu na kule mwisho wangu. Kama litakwenda hivi. Hapa nimefikia kikomo, sawa? Kule kutabakia mimi nifaidike mimi na familia yangu na majihani yatumie.
Sawa.
Sawa? Kama kununua mlija ninunue mlija. Je, na kurudia kitu kimoja. Hili bwawa wamesema hivi, linaenda hivi paka huko kabisa mbali kabisa kule linaenda. Je, nikijiuliza hivi, kule ng'ambo kuna watu na huku kuna watu. Je, wapiteje hawa watu hapa?
Hayo sasa ni mambo ya serikali.
Mambo ya serikali. Unaona bwana? Ehe,
Kuwa na amani.
Hayo tumemaliza.
na amani. Basi ila mimi nakuangalia wewe.
Kuwa na amani.
Niangalie.
Kama itapotoshwa maneno nakuangalia.
Ngoja nivue na kofia.
Kama itapotoshwa maneno takukuta.
Umeniona? Nzega. Mimi nyumbani kwetu Nzega.
Ndakukuta Nzega. Ndakuja. Mzee unasikia mimi nakwambia. Kama mkinibana hapa katikati naenda kwa mkubwa wenu. Sawa? Mimi yangu niyatekeleze mnapokwenda.
Wabeja.
Kama mnapokwenda bwao mna misingi zenu mnapeleka sijui mpaka wapi wapi, mnielekeze.
Nakuelekeza ramani.
Watakuelekeza wataalam wakija, wala hamna shida.
Zile beacon zilishawekwa.
Sawa? Na wewe na wajenzi wakianza watafikia hapo hapo nyumbani.
Na wewe ndio mkuu wa mradi.
Wewe ndio utakuwa
Ombi Mheshimiwa Waziri, ombi langu ni moja tu mzee. Kwa sababu viongozi wa serikali wapo na Mheshimiwa Waziri ameshazungumza. Tukileta wataalamu, wewe achana nao. Wewe dili tu na Mheshimiwa diwani. So ndio yuko hapo. Kutoka kwa diwani tuenda kwa mkuu wa wilaya. Wasije wakazuiwa tutakapowaleta wataalamu kuanza kazi.
yani kukiwa na tatizo lolote
Wakishamaliza lolote, naomba udili na mkuu wa wilaya au diwani. Isije tukawaleta wataalamu wakaja wakazuiliwa, kwa sababu ni gharama kuleta watu huko.
Nakuachia namba yangu ya simu.
Yule ndio mkuu wa wilaya. Tunaomba sana wakija wanakuja kufanya vipimo vyao, wakishamaliza ile taarifa ya mwisho mtashirikishwa wote kwamba sasa utekelezaji ni wa aina hii. Utasema nimekubali, tumekubaliana, tunashikana mikono, kila mtu anaenda kwake.
Sawa, kwa hilo umeniongezea.
Asante.
Sawa, baada ya kuniongezea hivi. Mimi hapa kuzaa kwangu watoto wangu wamesoma shule kama hivi, huyu kijana nimemsomesha. Amemsomea baba yake lakini nimemsomesha mimi. Sasa badala ya hivyo amesomea mbuga hii hii.
kabisa.
Na mimi napenda kila siku kula chakula cha wali bila kwenda kununua madukani, ambapo nakula mpaka leo tukienda na wewe nikikufungulia store yangu upo wali pale nyumbani kwa kulingia mbuga hii.
Sawa kabisa.
Na leo mbuga hii nimenyang'anywa. Je, sijui wali nitaupata wapi?
Utaupata kwenye mbuga hii, hujanyang'anywa.
Umesikia mzee Mshorwa?
Tunachokifanya mzee Msholwa ni hivi, tunajenga ili wewe mbuga hii uitumie kulima miaka.
Tunaboresha.
Ushawahi kuona shamba la serikali?
Labda tu Mheshimiwa Waziri.
Ngoja kwanza nikuulize, umeshawahi kuona shamba linalimwa na serikali?
Hapana, ndio
Toho. Wanaolima ni wananchi.
alolima ni wananchi.
Barabara zile si umeona zinazopita pale nje? Barabara anajenga nani?
Mwananchi.
Anajenga nani barabara?
Serikali.
Lakini wanaopita ni nani?
Wananchi.
Ndicho tunachokifanya. Sisi tunajenga bwawa, tunajenga miundombinu ya umwagiliaji, mnaolima ni nyinyi.
Ndio ni sisi. Sawa.
Labda nakuongezea mzee Mshorwa, serikali inachokifanya mwaka huu si masika imenyesha mvua. Hapo ulilima mpunga.
Mwaka huu si Mungu kalima.
Sasa alichokuja kufanya Mheshimiwa Waziri, mfano mwaka huu unaona una mbuga hii lakini hukuvuna. Si umenielewa? Hukuvuna. Lakini inachokuja ukifanya serikali leo sasa inataka ikutengenezee, Mungu alime, asilime, we utaendelea kuvuna.
Wewe unalima.
Ndio anachokifanya waziri, na ndio maana hata kama ulikuwa una heka 10
Twende mzee wangu. Twende tukaangalie na ng'ombe pale.